Zungumza na wananchi kuelekea siku ya Jumamosi. Zungumza na watu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yanga oye! Richard oye! Sisi Yanga Afrika leo tumekuja kuoa hawa mashemeji zetu, si ndio jamani? Kwa watu ambao wamfahamu historia ya Richard, mzee wake mzee Mwendamani alikuwa ni mshika fedha wa Young Africans 1970. Na mzee Mwendamani alipeleka Yanga Brazil. Kwa hivyo leo katika kuunga undugu wetu, shemeji yangu Luiza najua ni Simba, tukamwomba mwenyekiti ambaye ameshawahi kuishi na Richard Marekani kwamba sisi tutakuja kuoa Simba. Na mwenyekiti akaridhia, baadaye ndio ikafika kwa mzee Mapunda, si ndivyo? Lakini tulianza huku kwanza kwa mashemeji. Mimi nawatakia kila la heri Richard na Luiza. Ni watu ambao mimi mwenyewe safari zangu za Marekani, nikienda Marekani hapo ndio nyumbani kwangu. Hawa ni katika watu bora kabisa. Siwezi kuficha kutoka kwenye moyo wangu, familia ya Richard na Luiza is one of the best family ambayo nimepaswa kujua katika dunia hii. Nawapongeza sana Richard, nakutakia kila la heri katika siku yako na shemeji yangu Luiza. Asante sana. Yanga oye! Mwendamani oye! Simba
Engineer, Jumamosi tunachomoka?
mimi nawakaribisha sana. Moja katika kitu ambacho nimemwahidi rafiki yangu Richard ni kwamba harusi yake siku ya tarehe 3 hatutaiharibu. Hatutaiharibu. And it's for you, my brother. Asante sana.
Naomba kabidhi mwenyekiti sasa. Mwenyekiti, zungumza na wana Msimbazi.
Amani iwe juu yenu.
Iwe pia.
Unajua, kwanza nashukuru nimeweza kujumuika nanyi. Tuna historia ndefu sana na Richard, ni miaka mingi sana tumekuwa marafiki, lakini pia ni ndugu. Sasa mimi sitaki kujibia sana aliyosema mdogo wangu hapa. Pamoja na maisha ya kimichezo, pia sisi ni jamaa, ni marafiki. Ushabiki wa Simba na Yanga ni kwa ajili tu ya kuchagizana, sio uhasama. Sasa nataka nikukumbushe, kama umeweza kupima vizuri, ndani ya ukumbi tu wenyewe Simba wamefunika, na hiyo ni dalili tosha. Na Bwana Richard, nikuhakikishie, kama umepewa ahadi kwamba hawataki kuharibu harusi yako, kama Yanga watafungwa, harusi ishaharibika. Kwa sababu hakuna namna ambayo Yanga anaweza kumfunga Simba kwa wakati huu, hakuna. Kwa hiyo ni jambo ambalo unatakiwa ujiandae nalo tu kwamba siku hiyo harusi yako itaharibika, lakini jambo ambalo ndugu yako amelisahau ni kweli ambalo amelisema, bi harusi ni Simba, na kwa faida yako wewe na wanachama wako, mimi ndio nilikuwa mshenga wa kwenda kuposa bibi harusi.
Oho.
Sasa kilichofanyika kwamba huyu bwana ameshahamishwa, kwa hiyo si mwanachama hapa tena. Asante sana.
Asante.